Umoja wewe. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Asemaye kesho.
Haya, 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 andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Hey, asanteni sana wananchi wa Kabete, mna furaha, mna furaha. Hata sisi tuna furaha kufika Kabete, eh? Kwanza mimi naleta salamu kutoka kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Akaniambia mimi nikifika hapa nilete salamu zake, nikamwambia nyinyi ya kwamba yeye ako na nyinyi. Sawa sawa. Sasa Martha ameeleza nyinyi maneno tayari, sio? Na hata wengine wamesema mambo mingi zaidi. Mimi sitaki kuwachosha nyinyi, maanake mimi najua nyinyi wenyewe tumeshasikia mambo yetu. Tuko naitwa Azimio la Umoja. Shabaha yake ni kuleta Wakenya wote pamoja, wawe kama kitu kimoja, sawa sawa, eh? Tuungane kama Wakenya moja, manake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, sio? Tukishikana pamoja kama Wakenya, hakuna kitu ambayo inaweza kushinda sisi kufanya, sawa sawa. Hiyo ndio mimi wakati ile mimi Martha naambia nyinyi, wakati watu walikuwa wanaangaliana hapa na pale namna hii, nani achukue, nani achukua, mimi nikasema Mzee Kibaki tosha, sio? Wengine wanaleta porojo ati Raila hataki wa Kikuyu. Sasa ile mimi nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu, sikujua, si nilijua, lakini mimi nilisema Mkikuyu ni Mkenya, sivyo? Kama Wakenya wengine, sio? Jaramogi mbeleni alisema bila Kenyatta hakuna uhuru. Without Kenyatta there's no freedom in Kenya. Fungue Kenyatta atoke kwa jela ndio aje tuongoze. Manake mzungu alikuwa anasema, mwambie Jaramogi, Kenyatta amechoka, Kenyatta is now senile, you can form the government. Governor ameita yeye katika State House, wewe kuwa waziri mkuu. Akasema no, that will be a betrayal to the people of Kenya. Kenyatta is our teacher. Release him to come out and lead us to independence. Sawa sawa. Sio ni uzalendo. Si mimi nataka sisi kama Wakenya wote tuwe kama kitu kimoja. Kama tukiungana pamoja kama Wakenya, hakuna kitu ambayo inaweza kushinda sisi kufanya. So vijana, naambia nyinyi, sisi tuko na adui wanne. Wangapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. So, hawa adui tukiangusha hawa adui chini, Kenya itainuka. Sawa sawa? Sawa sawa? Wale ambao wanapiga piga piga madomo pa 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 pa, wanatema tu maneno hapa namna hii, hawawezi kumanyana na hawa maadui. You are part of the problem, you cannot be part of the solution. Sawa sawa? Tumesema mpaka tupigane na hawa maadui manne. Mambo ya ufisadi inahujumu mali ya umma, wanaiba, wanaweka kwa mfuko yao. Sawa sawa. Kwa pande ile ya ujinga tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Tunataka kumaliza mambo ya ujinga. Tunataka watoto wetu wote wapewe nafasi sawa ya kusoma vile wanaweza, Kulingana na kipao yao ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa, eh? Alafu wakimaliza kusoma wapate kazi vizuri, ajira sawa sawa, pale wanapata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao, sawa. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi nakataa wheelbarrow? Nione kwa mkono hapa. Pili, tumesema hawa vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, hata kina mama wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanza hazina mpya pale wanaweza kwenda kukopa pesa ya kuanzisha biashara na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Tumeelewana vizuri hapo? Mnaunga mkono? Na tutasaidia wale watu wa jua kali watapata msaada kutoka kwa serikali, na hata wale watu wa bodaboda tutafungua ile pesa pale ambayo wanaweza kuchukua kupata mkopo kwa gharama ya chini, sio kama wakati huu. Sawa sawa. Nataka vijana wanaendesha pikipiki yao, si ya watu wengine, si ya watu wengine. Sawa sawa, ili waweze kupata utajiri kidogo. Si sawa sawa? Alafu vile vile tunawafundisha hao mambo ya usalama ya kuendesha, ili wasio wanaanguka kila mara kwa mara na kupata ajali mbaya mbaya. Sawa? Jua kali tutatambua ujuzi wao, recognition of prior learning. Sawa? Wapate hao certificate, sivyo? Sivyo? Upande mwingine tumesema wale ile jamii ambayo wako ni maskini tutawasaidia, watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Hello? Hello? Sawa sawa. Gharama ya maisha vile Martha amwambia nyinyi iko juu sana. Bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya sukari iko juu. Ndani ya siku 100 tutapunguza bei ya unga. Sawa sawa? Eh? Wale wa mama ambaye wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, sawa sawa, watapata msaada kutoka kwa serikali. Sawa sawa? Eh? Alafu upande ya ugonjwa tunaleta mpango inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi. Ndani yake kuna vifaa vya kutibu watu, kuna madaktari, kuna manases na vile vile kuna dawa ndani yake. Sawa? Tena tunaleta bima ya matibabu, health insurance scheme. Pale Wakenya wote, watoto, akina mama, vijana na wazee watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa? Siko sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa sisi tunataka tutembee pamoja. Nataka nyinyi nyote na sisi tutembee pamoja, sio? Mnaunga mkono? Na mnamuunga mkono Gavana Nyoro? Mnaunga mkono Gavana Nyoro? Wangapi wanaunga Nyoro mkono? Nyoro njoo hapa.
Yes, baba.
Maana Nyoro huyu. Nasema baba, nasema Nyoro anatosha. Utampigia kura.
MP wa hapa. MP wa hapa.
Na mjumbe wa hapa huyu huyu huyu. Sawa sawa. Mtawapigia kura? Mtawapigia kura? Sawa sawa. Nikisema Azimio semeni inawezekana. Azimio. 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 Asanteni sana, tutaonana.